Tunahitaji na mzee wetu Bishop Kashinga. Aha. Na mwende nilikuwa napenda nitaje. Tupate wengine wangapi wanajiunga hapa. Tupigie kisirimbo ya utamu kabisa. Minite 2. Na ukijisikia kwamba umefunguka, usijiziwie. Simama na weye unatingizika kidogo kwa utukufu wa Yesu. Haleluya. Aha. Haleluya. Yo! Haleluya. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Zamula. Yesu anastahili sifa. Nawapenda sana. Haleluya. Nawapenda sana. Hii kundi yenye ilinifikisha hapa na mimi, Mungu awapatie yote yenye mnahitaji. Basi mlikuwa nanijua bwana? Hamkuwa nanijua. Mwi dunia Mungu iko na watu yake. Sie tunasemaka kama mkifuleru tunasemaka Mungu ahiti bihebe. Ahiti bihebe mwiki kihugo. Haleluya. Ulikaelewa kale? Bebalishi na bafuleru banayua ile. Manake ile mambuzi ya dume. Mabebero. Tusome neno la Mungu. Nitaanzia hapa mie leo. Tusome Danieli sura ya 2 mstari wa 17 hadi 19. Danieli sura ya 2 mstari wa 17 hadi 19. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari akina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. 19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu kwa wa mbinguni. Amen. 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 Zamula. Yesu ashimwe.
Na nyehe ngola mumenye. Si ndio vile Yesu ashimwe. Na amenyama. Tuko na neno ambalo tuko tunatembea nalo hizi siku zote juu ya nguvu ya maombi. Na wahubiri kila mmoja ameongea kadiri Roho amemjalia kutamka. Kila mmoja ameongea kadiri Roho amempatia ufunuo. Na mimi nilianza jana asubuhi. Mungu mimi amenifunulia niongee juu ya hii topic yetu, nguvu ya maombi. Na jana niliongea vitu vingi hapa. Nikaongea sababu ya kuomba, nikaongea aina ya maombi, nikaongea nguvu ni nini. Haleluya. Kuko kitu niliongea nikasema kwamba mtu akiomba sana ni akiba anatiaka maisha yake. Anajingiziaka akiba mwakati anaweza kuzoofika. Ile maombi inamsaidiaka. Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anaweza kuomba sana, alafu kisha kupata pesa na tajirika, anaanza kukwambia mie siwezi omba tena, estoma, estoma. Estoma inasumbua. Haiko problemu ya estoma. Ukivikosa utaenda omba. Lakini kiburi ya nini? Sababu Mungu ile maombi uliombaka hata leo iko na kulinda. Nikasema nguvu ya kwanza ya maombi. Nikasema kwamba maombi nguvu yake ya kwanza inarudishaka vyote ulivyonyang'anywa na maadui. Hiyo ilikuwa ni kipengele ya kwanza, lakini acha leo niongee nguvu ya pili ya maombi. Nguvu ya pili ya maombi inafunuaka siri zilizofichwa. Unanisikia hapo? Nguvu ya maombi inafunuaka siri zenye zinafichwa. Mkinyamulenge wanasemaka siri namna gani? Ha? Ibanga. Ema. Nani tukutukizidete? Ibanga. Na kifuliru ibanga. Siri. Ukisikia sema tugende mwibanga, maana tunaenda maneno ya siri. Sasa maombi ina nguvu ya kufunua siri zenye zinafichwa. Wote waliomba wanakuwaka na jua vitu tofauti na wengine. Wote wanazoea kuomba wanajuaka siri nyingi kulikoni wengine katika dunia, kanisani, hata katika nyumba. Ukizoea kuomba sana, maombi inakufanyaka kama inakuingiza emo, inakupatia kitu kinaitwa radar. Au kamera de surveillance inakuwaka mu maisha yako. Manake ukizoea kuomba, hata kakuingia mnyumba yako, Mungu anakujulishaka mbele. Ni vigumu mtu mwenye anaomba asijue siri za mbele, viko vigumu. Siku moja Danieli wanashikwa, wanapelekwa katika ufalme wa Babeli. Wanaingia Mbabeli, na mfalme Nebukadneza akasema lazima tuchague watu wenye akili, wenye hekima, wazuri ambao watatusaidia katika wilaya hii au katika uongozi wa nchi hii. Wakachagua Daniel, wakachagua Meshake, Shadrake na Abednego, wakawatia katika wilaya ile. Sikia nikwambie kitu kimoja, kadiri unaweza kuwa nafasi, Mungu mbinguni Anaweza kukuleta hapa Kenya juu wewe uwe tegemeo ya kugeuza vitu vimoja hapa. Unisikie mzuri. Mungu anaweza kukutoa kule kwenye alikutoa. Anaweza kucreate tatizo, anacreate vita, anacreate magumu, unakia jikuta Kenya. Kumbe ni kusudi yenye Mungu alifanya, kuko vitu vyenye utakia fanya hapa. Hawa wandugu walienda, walijua kwamba wanapelekwa tu utumwani, kumbe kuna kusudi zingine Mungu alizifanya kwa ajili yao. Ndio maana ukiangalia pia vita ya Meshake, Shadrake na Abednego juu ya sanamu ya Nebukadneza alisimamishaka, balikuya yua nyuma, wakati anabambia nawatisha kwa moto, na msipo abudu hii miungu nitawachoma. Walijikuta wakaelewa tatizo sie tunakuya hapa, kumbe haiko kukua tu mutumwa, kumbe kuna kazi ingine tunakuya fanya hapa. Wakasema no, sie hatuwezi kuabudu hii sanamu sababu tuna Mungu ambaye tunayemtumikia. Na siku waliresire ile, Nebukadneza akageuza maneno, akasema hivi, tangu leo hakuna Mungu mwingine ataabudiwa hapa isipokuwa wa Meshaki, Shadrake na Abednego. Kusudi la Mungu kwako, kuna vitu anataka kwako. Imana ishimwe. Siku moja mfalme analala, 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 analota. Ile kuota, anaota kitu kimoya. Alipolamuka ile ndoto yote ikatoka mkichwa, lakini akabakia iko na waza, mbona niliota? Yawezekana kuna kitu niliona, yawezekana kuna ndoto. Haleluya! Yawezekana, yawezekana. Akasema no, niko na basava hapa, niko na bajuzi, niko na wenye hekima. Akawaita wote, akawaambia mkuje hapa. Akawaambia hivi, mimi usiku nimelala nikaota ndoto, ndoto kabisa niliota, lakini ile ndoto ilinipotea, lakini nimeota ndoto ikapotea. Ninachoomba si mwendo bajuzi, muniambie ile ndoto ni ndoto gani na maana yake nini? Unajua unajitiaka kama uko gangi, hauyapata mwingine gangi. Oh, mie mie mie, no, hauyapata mwingine mie mie. Ukipata mwingine mie mie unashukaka. Basava bumaneno budogo budogo banasema mfalme ona aka, na mfalme anaangalia vitakuwa, anasema oh, ona majira, majira itakuwa hivi, mfalme fanya hivi. Bakakuwa biko nakula chakula ya mfalme, banapokea pesa ya mfalme, banafanya kila kitu kwa ajili ya uganga wao na hekima yao. Lakini siku moja Mungu akabakulisha tushi. Unajua kulishana tushi? Mungu anajua kukulishana tushi, usikie tu. Mungu alikulishaka baombaji bamoya tushi. Biko banaomba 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 banaomba. Mungu akabambia mulamuke, mwende mwile barabara pale. Ile barabara inakutana na mufike pale, muombe Mungu. Zero ere banalamuka. Banalamuka. Shinda shinda nguvu ya kushinda. Ebo banaenda fika tu pale biko naomba. Kukuya fungula macho banazingiro na maskari. Zero ere banaingia mwambushi. Kiongozi kaptani anasema Yesu ndio mwenye ulituletea hapa tukie kufia hapa. Mungu anagusishanaka tushe kama hauyaiona weye. Mungu anaweza kukuzisha tushe tena msirifasi.
Unashindwa vya kufanya, unaanza angalia, unapanda yulu vinashindikana, unashuka vinashindikana, unaanza kuangalia nifanye nini. Siku moja Mungu anamkulisha Musa tush, anamwambia uende kwa Farao, kamata fimbo hii, ukifika kwa Farao uitie chini, itageuka nyoka. Mungu akanyamaza. Musa akaenda na mabombasi, akaenda na jiona kwenda fika kwa Farao, akamwambia upatie watoto wa Israeli ruhusa waende kwao. Farao akakataa, aseme ngoja nikuoneshe, niko na kila kitu. Akakamata fimbo akatia chini, ikageuka. Farao anaangalia anasema, Muzai blage. Akaita naye waganga, mkuu hapa, kamata fimbo naye pa, zikageuka nyoka tushi. Tia mkono wako juu, sema ndio. Mungu anagusishana katushi. Sasa anaanza waza, Musa anaanza waza, Mungu aliniambia nitie tu fimbo chini itageuka nyoka, hakuniambia bingine. Anaanza angalia sasa, nifanye ingine nini? Anakwama. Mungu anakwamishanaka. Usishitukake siku moja kwa maombi unasikia seme pale kuko bachawi, lamuka uende kuomba, kimbia uende bakufukuza. Omba kwanza mzuri. Ukilamuka unaenda, utenda fika karibu na pale, roho anajitokea yake. Mnaanza kuangaliana na wachawi, utashindwa kukimbia, utashindwa kufanya. Mungu anagusisha katushi. Mungu anaona huyu jamaa akili inaisha, ndio akaona tu nyoka yo peke iko nageuka, inageuka, ikaingia paka kumkia ya nyoka ya kwanza, pa ikameza. Ndio Musa kuona kumbe ndio ufundi hii. Ndio kuanza kusikia kilo inakuja. Haleluya! Danieli anaikala pale, baganga wote wanawekwa pale. Mfalme anawaambia lazima muniambie, sema. Banaanza angaliana, banaangalia mumatala zabo vinashindikana, banasema hivi vitu havyakuwaka. Mtu mmoja anamwambia mfalme, depuis siye tuko na depuis tuanzie buganga yetu hivi havyakuwaka vyenye tunayua. Ndio maana mfumo ndio kwa vilitokeaka mfumo mbele ya kutunze juu, ndio maana banadanganyanaka. Anakuambia ulikuwa nasikia haya hii siku uko na lota haya hivi, mule mule ndio anatoa maneno ya kukia kukudanganya, si ndio kweli ile? Ndio wanamwambia mareo mfalme hakuwaambiaka, anawaambia tu nililota na ndoto ikapotea, muniambie ndoto. Banamwambia hivi vya kuwaka, lakini wengine banafanyaka hivi, banakuwaka naleta kwanza ndoto, kisha ndoto ndo tunaleta tafsiri. Yeye anawaambia no, mulete ndoto, mulete na tafsiri. Hekima yote ikakwama. Oh, baganga ndo bafumu bikaisha. Banaanza kuangaliana. Mfalme anawaambia nabapatia minite kidogo, msiponiambia hivi vyote mko nakula kwangu, kumbe mko nanidanganya, leo ndabachinja mwe bote munaisha. Zamula imana ishimwe, mwe bote naua. Banaanza angaliana, tunaacha watoto hivi, mwingine naacha bibi yangu, mwingine naacha kufa. Usikie tu kufa. Ukiona mwenzako anakufa aseme anakufa, lakini bakikwambia na wewe unataka enda, wewe ndio wa kufuata. Utasikia habari yako. Ale banaikala pale, ndio mfalme akasema haiko tu hawa wote, lakini wote benye biko humu wilaya yangu au ufalme wangu wote watakufa. Ikakuya gundulika muko na Meshak, Shadrake na Abednego pamoja na Danieli. Ndio Danieli wanaenda mwambia habari. Ye Danieli, unajua hano holi iriko kuno tukola tugafua, tukola tugafua tuamala Twasira. Yo, haleluya. Twasira. Aho nini? Kule sheria ya mfalme inakuwa nguvu. Kuko vyenye mfalme alilota. Na gisi alilota, alisema kama hatumwambii tafsiri tunaisha. Si ndio Daniel kusema ndio maneno hiyo, twende. Banaenda kwenda fika kule ndio kumwambia maneno. Ye zamani mfalme aisha tayarisha mtu mwenye iko na upanga wa kuwachinja. Ndio akaenda kumuona ule mkubwa akamwambia, baba, ninakusi unipe ruhusa nyende nionane kwanza na mfalme. Haleluya. Unipe ruhusa nyende nionane na mfalme. Ule jamaa akasema sawa uende, lakini muda inakuwa ya kidogo. Wakati Daniel alifika kwa mfalme akamwambia mfalme, ninaona na ninasikia vyenye unasema, lakini ninaomba nipe muda. Haleluya. Nipe muda. Nipe muda. Wakati mwingine mshida yako, lomba muda wa kuikala na Mungu. Hapana kukurupuka tu. Lomba muda ya kuikala na Mungu. Hata probleme ishakuwa kuparke, sema ndakuwa na muda kidogo ya kuuliza Mungu. Hata maji ishakuwa hapa mshingo, sema nipe muda kidogo niongee na Mungu. Ya Mungu akupe muda magharibi ya leo. Oh, haleluya. Nipe muda. Mfalme akamwambia, gisi unalomba muda, nakupa muda kidogo, wende. Ndo Danieli akakimbia akaenda kuona watu watatu. Mumaisha gisi tuko hapa tunayuanaka, nini niseme, kila watu wanakuwa kama makaro yao. Amen. Kuko shida inaweza kuya hapa, haiko wote ndio wenye bataenda. Tunayuaka, tunaweza, mchungaji anaweza fika hapa anasema fulani na fulani na fulani mwendo mfanye haka. Anayua kama kuko benye banakuwaka wanahusika juu ya hii, kuko na wengine wanahusika na hii, kuko wengine wanahusika na hii. Juu ya nini Danieli hakwenda kamata wengine? Alijua kama hawa ndio wa kwangu mimi. Haleluya. Hawa ndio wenye tuko nao connection moya. Juu tunaweza kuwa wengi lakini hatuna connection moya. Connection ziko tofauti. Kuko mtu anaweza fika pale tu, mwe mkingaliki naomba, yeye anaanza sinzia. Imana ikuhezagire. Haleluya. Anashuka yeye wote. Simama, anageuka Petro. Petro, haukeshi hata muda kidogo na mie wapi? Lakini kuko mengine ni mashujaa. Kikamatana hawa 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 hawa. Tatizo tuko nayo, twende tuombe. Leo shida tuko nayo, hatufanyi tena maombi ya pamoja. Kila mtu aishaanza kuwa na vya kwake. Tunazidiwa na wachawi. Wachawi wakikuwa na probleme juu ya Mkristo banaitanaka. Sikia hiki kitu. Banaitana pamoja, banaweza toka kule, banatoka Kongo, wengine banatoka Tanzania, wengine Uganda, wengine Kenya, na wanafanya renyo fasi moya juu ya Mkristo huyu umoya. Lakini sie wakati mwenzako anapatwa na shida, huko nasema ndo mwaka yake hii, ndo sasa taona. Tulisema ile kanisa hataweza kuiongoza, tutaona sasa. Hakuna Bukristo na weye na yeye bote. Bukristo ya kweli ni watu wakati shida inaingia, ukisikia mwenzako iko na vita kukanisa, fika na mwe mseme hata pale kuko problem, unaita mashujaa, twende tusaidie mwenzetu vita. Bakristo wanasaidiana vita, viongozi wanasaidiana vita, lakini hakuna tena utakutanisha maombi ya wachungaji. Haikuwaki kama huku iko sawa, lakini ingine fasa sema tufanye kwanza maombi ya wachungaji, tuombee hizi kanisa zetu tuko tunaongoza, vitu viko naenda.
Shida pratique. Pratique. Masomo ndio utaleta kubya roho. Utapata jido moya na unapata haya. Haleluya. Danieli akakamata wenzake wakaanza kuomba. Omba, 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 omba. Bakaomba mpaka bakalala. Wakati walilala ndio Mungu akashuka. Oh, haleluya. Mungu akashuka. Mungu aliposhuka akashukia Danieli. Akamwambia, unaona vyenye mfalme alilota ndio hivi. Kwa akaona sanamu pa kichwa dhahabu, kifua fedha pamoja na mikono, tumbo pamoja na miguu, umu hivi, umu hivi pamoja umu hivi. Akaona mkwe mshaba, miguu akaona chuma, chini akaona nusu chuma na nusu udongo. Akamwambia hii inamaanisha nini? Ya haleluya. Akamwambia hivi, hiyo kichwa dhahabu naona ndio Nebukadneza mfalme wa Babeli. Hiyo fedha unaona ni ufalme utakuya ambao unaitwa wa Medi na Persi wa mfalme Dario. Na hiyo shaba ambayo naona ni ufalme wa Ugiriki ambao utakuya wa mfalme Alexandre le Roi au le Grand. Na hiyo chuma unaona ni ufalme wa Rumi ambao utatawala. Na hiyo nusu udongo, nusu chuma na nusu udongo ni ufalme utakuya ambao utachangamana, lakini hautakuwa na nguvu, sababu chini kuko udongo na kuko chuma, sababu chuma na udongo havichangamanake. Zamura. Haleluya. Wakati aliona ile akatoka. Ninaongea hivi, siri au nguvu ya maombi ni kufunua siri zilizofichwa. Kama Danieli hangiomba hangeyua siri. Wakati alitoka akasema, akaambia wenzake, mlamuke twende, dossier inaisha. Dossier inaisha, dossier inaisha, twende. Bakaenda mpaka kwa mfalme. Mfalme hasira iko hapa. Bamwambia mfalme, mfalme anasimama anasema Danieli anakuya. Nini? Aseme mfalme, sikia nikwambie, ulikuwa katika usingizi. Unajua mtu mwenye iko natembea na mihango ya rurema na ahadi za Mungu, tena anatembea na sauti yenye Mungu ashamwambia, anakuwa kana assurance kote. Anaendaka iko natembea najua kama hapa hata kama kuko barriere Mungu alimwambia atapitaka. Anafika anamwambia mfalme, ulikuwa nalala, na wakati ulikuwa nalala uliona sanamu. Mfalme akashituka. Ehe. Endelea. Habari ya mzuri abapenda kikatike. Mtu mwenye uko na hadithi habari ya mzuri kiona unakwepa anaweza kukupiga hata kofi. Jiko napenda asikie. Endelea. Uliona sanamu. Ile sanamu kichwa ilikuwa dhahabu. Aha. Wabona. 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 Kuko watu wanaonaka. Haleluya. Hapana mabunabii ya leo, watu washatusumbua na maombi. Oh, niliona sawa. Uliona sawa, hauyaona vizuri. Uliona sawa, uliona sawa nini? Oh, niliona sawa kuko kitu kilipita hapa. Nini? Tubali tusumbuaka mu maombi wakati moya tuko tunaomba, mtu anapita anasema, nabona pilipili. Nabona pilipili. Mwingine anasema, pilipili akiziba bana. Sasa ndo unajiuliza. Zamula. Gaheke. Haleluya. Batu wanasumbuana, kuko watu wanaonaka babona babona. Haleluya. Hapana, unakuwa sawa muombaji wa kuomba anakuwa sawa mganga wa consulte. Anaanza kukufinya finya kwanza. Ndio iko nakuuliza, ulisikia aye? Ulilota aye? Uliona aye? We muombaji, no, weye omba. Ukiomba maombi na nguvu ya kufunua siri. Maombi ina nguvu ya kufunua siri.
Wakati alimtajia vyote, Nebukadneza akasema ulimshosi na uhiti Mungu ukuri. Haleluya. Niko ninaongea kitu kimoja hapa. Ninaongea kama mtu akiomba Mungu, siri zote zenye zinakuwaka mdunia zinakuwaka mu mikono yake. Anakuwaka na viona. Mtu akiomba Mungu, siri za maisha yake zinakuwaka mu mikono yake. Mtu akiomba Mungu, siri zote za maadui wanapangaka juu ya maisha yako yote unazionaka. Aho ni mugenda nawe. Aho ni mude. Aho ndoko na msima ni yingire. Mungu akubariki. Haleluya. Elisha siku moja iko Dotani. Anaikala. Mfalme wa Shamu anapanga vita. Anapanga vita. Anasema vikosi vitapita hapa, vingine vitapita hapa, vingine vitapita hapa. Tunamkamata mfalme wa Israeli mu mikono. Kumbe Elisha kwenye iko Dotani, iko muvizio. Mungu andesa. Haleluya. Kumbe kwenye iko yeye iko muvizio. Iko naona kila kitu. Uangalie kilometre baba. Kwenye vinatokea na kwenye Dotani kwenye iko kilometre ya hivi. Banaenda na jibeba. Elisha anamwambia mfalme, kamata majeshi, funga hapa, funga hapa, funga hapa, funga hapa. Piga watu ambush. Banakuya biko. Ebo bataenda kamatia position kule. Elisha ashafunga hapa. Bajeshi bashafunga hapa. Ebo abayayua biko tu na kuya kuya. Balikia sikia za mumachafu, za mumasikio, za mukiuno, za wapi zote. Bakapiga batu wote. Haleluya. Haleluya. Nanga mniolewe mashi. Niliwaambia nikisema mubaya selo lugha yetu mnanielewa. Hiyo moya kama ushaona ni ya mubaya isikutoe muuwepo. Kama tuko pamoja tia mkono wako juu. Haleluya. Ushatoka muuwepo. Nanga. Piga boti. Akasukuma kikosi ya pili. Elisha tena akamwambia. Mfalme akasema no. Yawezekani katikati yetu mkwemo ba infiltre. Mtuambie mzuri. Ndio mtumishi mmoja anakuya. Anamwambia mfalme, usimalize watu yako. Usimalize watu yako. Kule Dotani kule. Haleluya. Kule Dotani kuko mtu. Kuko mtu. Na venye unaongea chini ya kitanda. Hapana yulu ya kitanda. Chini ya kitanda yako. Na venye unaongeaka pale binakuwa kama masikio yake. Imana ishimwe. Byote binakuwa kama masikio yake. Nini? Maombi. Mtu mwenye anaombaka. Amosi ndo anasema 3 na mstari wa 7. Aseme Mungu hawezi fanya neno lolote bila kumfunulia mtumishi wake siri mwenye iko naomba. Haleluya. Haleluya. Nabakia minute ngapi? Zikingali. Haleluya. Alafu wakati yenye mfalme alisikia vile, ndo kusukuma maaskari, mwende mumkamate, mwende mumlete hapa. Banaenda najibeba, banafunga Dotani yote. Banafunga Dotani yote. Unajua ule jamaa mwenye aliona venye viko kule hakuona kama nje kuko maskari, aliona, lakini akaikala kimya. Asubuhi mtumishi wake anatoka nje, ile kutoka tu majeshi ndo kukimbia kumwambia bwana wangu tunakufa, tunakufa, tunakufa. Nini? Aseme huku nje lunaletwa, tunaisha. Nini? Majeshi wanakuja tuzingira kutukamata.
Ya mtumishi wa Mungu akamwambia usiogope, akamwambia walio upande wetu, haleluya, walio upande wetu ni wengi kuliko nao waona. Lakini yeye yule mtumishi alitoka nje akaona ndio majeshi ya maadui, lakini yeye Elisha iko ndani anaona majeshi ya mbinguni. Watu wenye wako naomba wanaonaka tofauti na watu tu kawaida, wanaonaka tofauti. Ndio maana tunaweza kuwa humu mtu mwenye iko naomba, yeye anaonaka mlozi kwenye iko, anaonaka mwenye alikuwa anafanya uzinifu kwenye iko, anayua ile, anaonaka ile. Mwisho tu akasema, Bwana funula huyu bwana macho naye aone, juu haonake. Haleluya. Ndio kumfungula macho ile, kwenda chungulia turu ya pili, kuangalia nje kuna yala, kumbe biko muambushi ya nguvu sana. Ule jamaa yawezekana alifanyaka macho hivi asema, wakati niliangalia turu ya kwanza sikuona hapa. No, hawezi ona sababu dimension yako ni ya chini. Benye banaombaka banapandaka dimension ya kuona. Mungu akupandishe dimension kwa jina la Yesu. Mungu akupandishe viwango. Haleluya. Kama tunaomba Mungu na zambi zinaonekanaka. Tunaona gisi tunaingiaka. Mungu akitaka kukia tuvuruga hapa, anaweza tuvuruga na ile mahekima inaisha. Wachungaji ndio unasikia kama baba yetu yuko anasema sema, ukiona maneno ya mtu uende mwambie yeye peke. Ukiona maneno ya huyu umwambie yeye peke. Sawa, ile ni hekima. Ni hekima ya kawaida tena ya wanadamu. Roho akikuya akiangalia kama huyu yuko na hekima ya mingi, anaenda kamata ule mwenye hana hekima. Anakogota mwenye hana hekima anamuweka pale. Akijazwa haangalia kina nani, anakogota. Anaangalia ni pastor anabeba. Watu wanasema mkamate. No, roho yanatambukaka. Anaendaka nje ya vile. Utaratibu yetu yeye anatambukaka. Kuko wakati mwingine anaonaka wazi. Siku moja tuko maombi, tunaomba, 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 tunaomba.